Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Iko Nini. So kuna vile like hii place like saizi kwa studio kuna vile stima imepotea, and of course niko na backup power system blah blah blah, but nimeamua tu kufanya hii using the audio so that you see like what has been happening in Nairobi, because si wenyewe hapa studio kuna vile vitu ziliend up zikiflood, and nilibaki nimechukua part of that video ilienda put at the end of this, but wacha tucheki jo. So ukienda kwa timeline yangu ya X, one of the things you'll notice is I was trying to capture the whole thing because there was so much information coming in. So kuna Droid alikuwa ameandika sahi kuna jamaa ako kwa club amesikiza Donjo Maber mara tatu, hajui sofa ziko submerged, because that was what was happening. So tukianza hivyo, acha tuanze na hii video ya Seth Olale. Seth Olale alibaki ameseti video yake akiwa Masai za Kileleshwa, and all you can see ni gari ziko basically submerged, unajua. And this is the sad thing. I think like the amount of damage that has happened to people's cars is ridiculous, and it's just scary because you can try and imagine kitu kama hiyo haikuwagi covered na insurance, inakuwaga under acts of God. So kulikuwa na hiyo, alafu kuna msanii anaitwa Ahmed Idris, yeye alikuwa amebonga juu ya Kariakoo. So hii ni area ya nani? Hii ni area ya Robo. Robo of course tulikuwa tunadu na yeye show, na Robo na Ian ndio walibaki wameokoa studio cause mimi nilikuwa nishajipea shughuli, Zaka alikuwa amejipea shughuli, tukaacha kwa studio, ndio baadaye akatuambia. But cheki jo, cheki vile maji ni mob hiyo. Unacheki gari ikienda hapo ina splash tu maji kila pahali. This is basically a sea, and ikifika level kama hii kuna kitu naenda kusema inaenda kuoffend wase kadhaa, but this sort of floods, this one you cannot be saved by any sort of drainage. Kuna kuwaga na hii perception hapa Kenya that you can come up with a drainage that can actually handle nature. What Sakaja can do is what happens after this level of rain. As soon as the rain stop, we should have a system that can clear out these floods faster. But to lie to yourself that it can reach a level where we have a drainage system where there is zero flooding, hapo unajidanganya. Iza jona jona sound kama msema ilikuwa na Sakaja, but just Google all cities, utacheki Berlin floods, utacheki yeah. But wacha to go back to hapa. Alafu kulikuwa na Sakaja tume boats huku Yaya. Of course Sakaja ni incompetent as fuck. Yes, usikafikirie na nini. Hapa sasa ni Yaya. Unacheki vile mandai ziko. Kulikuwa kunanyesha, mswanduthi kama kawaida, lazima misbehave. Alafu tunaenda wapi jo? Tukitoka hapo tunaenda Millicent Omanga jo alikuwa ameandika Dear Nairobi, in 2027 we have to drain the swamp. Alafu nini Nyamisa akamwandikia and throw away the frogs like you that benefit from the swamp. But unaweza cheki jo, hizi ndio floods ziko Nairobi. Like damn, this was crazy. This was crazy. Like the amount of rain that rained on Friday was crazy, and it shows you vile musemaga science works, because wase wa nini Nairobi Meteorological Department walikuwa shatuon wakatuambia that there is going to be these floods. Alafu tukiteremka kidogo Baricho Road, hizi ni masai za Baricho Road, yeah, Baricho Road. Nilikuwa nataka kusema South B, but it's not actually South B, it's just Baricho Road. Hii ni ile area homeboys walikuwaga, and you can see the amount of floods pia ilikuwa ridiculous. And yeah, kuna moja ilinibamba sana, ni from Singapore to Singapore. Yeah, Singapore, yes. Hapa inakuonyesha cause ilikuwa ridiculous, cause hata ndani ya Mama 3 kulikuwa na floods. Cheki jo hiyo ndai jo, sijui ni ndai gani. Can just try and imagine. Hopefully the person who was there yuko safe. And unaweza cheki expressway juu kulikuwa kubaya mpaka expressway watu walipatiwa like free. Unacheki hapo msee amepost ndai yake ndani, and unaweza cheki jo maji inaingia kuingia. And yeah, so this was Nairobi sink hapo. Alafu kulikuwa na nani, kuna mpaka msanii anaitwa William Oeba alikuwa amesema Nairobi is going international for the wrong reasons. Alafu ikakuwa ni heavy flooding in Nairobi, Kenya, and I can comfortably tell you breaking 911 wanajuaga flooding will happen kila pahali. So I don't think this is the wrong reasons. Floods are floods. Nature, man, nature. I think one of the things ile the fact that Kenya had to appreciate science enough ni had to understanding nature, and nature reigns supreme. Unajua. So damn, check jo magari jo Mama 3 ni kazi ko basically submerged. So that's ridiculous. Alafu Tukitoka hapo tuende wapi jo? Tunaenda hapa Sakaja ako club akikata maji na wana Nairobi. Wana Nairobi wako tabu wakikufa kwa maji. Yes, cheki jo. Yeah, of course Sakaja does not give two shits. Eh? And yeah, and I'll keep saying, as much as nimesema he cannot stop this because this is nature, he can come up with a way where this clears out faster. So that can happen. Poleni, poleni. Tukitoka hapo tunaenda wapi? Tunaenda kwa current situation on Lang'ata Road as the heavy rains continue. Check your Lang'ata Road jo. This is ridiculous, man. This is, I don't even know how to put it, like damn. Hii ni ya Lang'ata Road. Kile naogopa, nimenotice hizi video zangu zina skip zinaenda kwa story hazifai kuenda kwake. So yeah, hapo nacheki Lang'ata Road and yeah, I don't know what's happening here. I don't even know. Kuna mtu aliniuliza mood, what's happening to mood, sijui, but mood unajua hata ikiharibika, Ruto will just yeah, unajua the family will just spend more money. And ulicheki majuzi kwani headline ya Nation ya Friday ilikuwa inabonga vile wamespend 17 billion, which is basically like double their budget. They don't care. Alafu tukitoka hapo kulikuwa ni nani tena? Ati oh, nowhere anatoa maji na kasuku. I think desperate times call for desperate measures. So I think to judge this person for trying to save their car is ridiculous. You try anything, najua you try anything. Alafu the situation at T-Mall, hii ya T-Mall pia ilikuwa ni serious kabisa. You can see the floods. It's crazy, crazy, crazy. Alafu kulikuwa na nani? Subi Queen alikuwa ameandika ni drainage issues ama hata hizo drainage haziko. Alafu ikasema alafu kuna watu who litter all over and it causes more problems because it will block the drainage. It's a collective effort from the government and mwananchi. Sad 'cause some will lose lives and others properties. So hii ndio point na need to clear up, and this always offends a lot of people because come tunakuwa very emotional ikicome to story kama hizi. But the simple fact is there's no amount of drainage that can handle nature. That's why utasikia like kuna rivers zile the banks zilibaki zimepita. Kumbuka a river is like a perfect drainage. What we can do is after this, like how fast does the water disappear? But to lie to ourselves that we can come up with a system where there's zero flooding, that's ridiculous. But of course, ukiangalia hapa there's a lot of dirty water, so it shows you, of course, kuna the clogged nini. So yes, the drainage can help to make the situation less severe, but the floods will still be there. I'd want people to understand that like nature reigns supreme. Nature haijaligi that tuko na makeja, haijali tuko na magari, haijali tunaishi kwa city. That's why even a city as organized as Dubai, Dubai waga wameorganize kila kitu. But remember, Dubai ended up flooding. Nacheki. So that happens. So this is not to defend, 'cause kuna fala itakuwa una defend Sakaja. Ah, just study about cities. Just vile nimesema, I've never seen, but just Google London floods, ama Google Berlin floods, Google Houston. Houston ndio najua ilikuwa crazy kabisa. So these things happen, but we can make them easier and to deal with. Of course, we can do a better job than this, but the floods will always exist one way or another. Tukitoka hapo, hapa ilikuwa ni wapi? Given how Nairobi is flooding, we all have to agree that we can no longer afford to tolerate incompetence ya Sakaja. Then look at all these losses bana. Okay, I don't need to repeat the same point. The losses will always be there. Hii sasa ilikuwa mbaya jo. Ilikuwa umse sijui kama alikuwa karibu aende na maji, sijui, but hiyo video yake iliniscare jo. Unamchekia hapo kwa maji, sijui what was happening there. And yes, alafu one of the things ilikuwa ni Moja Expressway Company extends free usage of the Nairobi Expressway to all motorists from 9 p.m. to 11 p.m. due to flooding along Mombasa Road. So vile kulikuwa meflood, waliamua walikubalia wase watumie expressway, but the expressway itself pia nilicheki kulikuwa na video za expressway ikimwaga maji chini. Hapa ilikuwa wapi jo? Nairobi haiwork. Hapa unacheki floods ni mob mpaka ndai ina move. Yeah, ndai inamoviwa jo, like that's crazy man, this is crazy. Alafu usikie ndani ya ma3 jo, hii ya ma3, this one was damn man, this was sad to see cause yeah, try to imagine ukue kwa ma3, ma3 imeflood, alafu kifike keja yako pia imeflood. Cheki level ma3 kwa maji ilikuwa imefika.
And that's the reason why unacheki na try kuchanua wasee juu ya floods, because all the drainage that you have, the water level never reaches that, zinakuwaga huku chini. So as soon as the water level reaches a certain level, that's why you'll hear that a river has broken its banks. So that's there. And so hizi floods inasemekana zitaendelea leo. That's another thing that's going to happen. Like the heavy rains will continue today. So hopefully there's not this amount of damage. Kulikuwa na hii ya Kamba. I don't know what was happening hapa. Unacheki ma3 ziko submerged kabisa. Alafu kuna msee anatry kumove kuenda hivi. And still as much as nabonga juu hizi vitu na nature kureign supreme, one of the things pia lazima tubonge juu yake, of course, ni the fact that tumeacha buildings zikakuwa built anyhowly. So I think that's one factor that people forget, that if buildings are built anyhow, because we can complain all about drainage and what, but these tall buildings that are being built and we are not leaving any area for anything to work, that's where the problem starts happening. But even if we had the most competent governor, and I'll keep saying this na nita hurt feelings za watu sana, nature would still do its thing. It's very few cities that have been able to figure out this. Japan, of course, because wako na budget ingine crazy, they were able to minimize Japanese like Tokyo floods. And how they were able to do it is they built like an underground nini ya kucollect maji, and it's ridiculous. It was a ridiculous budget. So yeah, kulikuwa na hiyo. Alafu kuna mtu alikuwa message za Mbagathi Way, can try kuzicheki na yeah, so kulikuwa hii ya Mbagathi Way, ilikuwa ni Mbagathi Way is practically a river. We've been stuck here for close to 3 hours now. Damn, one of the things ile tulikuwa lucky ni si tulikuwa tuna shoot podcast, although akina Robo na Ian, I don't know what happened, but yeah, cheki jo hiyo Benz jo. Okay, kuna ile level maji ikishapita ni hivyo. So hiyo ilikuwa Mbagathi, alafu na cheki hii, oh, hii I think nuko juu ukienda kufika nini, niko naenda Masai za City Mortuary I think. Wow, maji ilikuwa inateremka kuteremka jo. This is just ridiculous, man. This is Nairobi for you, jo. Mr. Dimples, of course, ajali. And yes, could someone else do a better job? Yes. Will that ever stop floods? No. Najua nakuwaga interesting. Kuna saying fulani mupendaga sana ile au semaga that humans, sijui humans hufanyaga nini tukilook for God while tunafaa kuangalia nature na tujue that's where God is. Yes, because nature, man, nature is ridiculous. Like these floods. And a big shout out to you, the Nairobi and the Kenya Meteorological Department. Nakumbuka nikibonga juu yao after the Thursday rain, and that's one thing naweza sema saizi as a Nairobian, I think you just have to, as a Kenyan, you just have to be checking that like that specific page, you have to be checking it to see kama saizi wametuwarn hii story inafaa kuendelea up to Sato, but they are warning ina extend till Monday, which is 9th. Alafu ikakuwa ni cars left half submerged in flood waters after heavy rains at a sunken car park along Aga Khan Walk in Nairobi. Sunken car park. Oh, damn, najuaga hii car park jo. Damn, man. Hu, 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 hu. Then kuna msee alikuwa Sakaja is incompetent, and damn, I don't need to repeat the same point. There's nothing that Sakaja can do. This one, only the Lord can save you from the floods. Hii ni literally Noah who can save you from this. And yeah, Sakaja nichotee, kuzosota sama umenichotea, but Sakaja can't save you from this. This is literally nature. Nature is a mother father. Nature doesn't care, and nature still cares. Alafu kwa nini this is Mbagathi Road, it's bad, people are stranded here. Check hiyo. The water has busted its banks. What does this show you? Even if you had your best drainage, it would still have overpowered the drainage and it would still end up on top. Because don't forget, rain comes from dew. So ikitafuta drainage inatafuta pipe, and that pipe, and damn, I can try and imagine the amount of hate I'm going to get for saying this, but inakuwaga show inaitwa Iko Nini. Sometimes I wish naweza kuambia kitu nataka kusikia, nikwambia, oh, Sakaja can stop the floods. Oh, engineers can stop the best engineers. Cheki jo, dai ilikuwa ina fly, yani ina float tu.
Sijui ni area gani. Of course one thing Sakaja anaweza tusaidia ni maji isikuwe brown hivi. Ya hii uchafu, that one he can help us. But gari kuoverturniwa na maji, that has nothing to do with Mr. Dimples. Damn, alafu kuna msee alikuwa ameniuliza South Sea as usual, Mwafrika, are you safe? Yeah, niko safe. Yes man, hii area yetu, I don't know man, hopefully the floods don't end up ridiculous. Like ziki hii place nakuaga kuna vile like foundation wa juu kidogo, so that means that so far hata the last time nilitoka nje nilicheki ni kama nje ya keja kukuwa kume flood, but the road immediately after keja ilikuwa imeflood, so I am safe and hopefully I stay safe. But vile nilisema studio kuna vile yes, like si tulikuwa tumejipea shughuli na Zack, tukirudi tunapata Ian na Robo wanashughulikia floods, so studio ilikuwa imeflood kidogo. Then kuna msee alikuwa ni inawaka kweli Sakaja na ira yaje ina bahati kwa watu wakupendi, kwa sababu saizi niko sure hey, I end up getting a lot of trouble for this, but damn. So kulikuwa na hiyo where you can see the cars ikienda hivyo. Alafu kulikuwa na wapi, Lang'ata Bridge, Southern Bypass. Just look at that amount of water, man. Look at this amount of water. Okay, maybe is there a way maybe we can come up with a solution if we were to do a man-made lake to ender the design ya Texas? Nasemekana kitambo Texas ilikuwa inapataga floods mingi hivi, and the solution that they did was to come up with man-made lakes. So do you think Kenya has the capability to come up with man-made lakes? Do you think that's possible? I don't know, man. Alafu ikakuwa ni Sakaja was walking around Uhuru Park thinking he's Jay-Z. Hey, hii fala kwa hii video inasikiza Jay-Z na Alicia Keys. Oh, round the town. Na, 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 the town. Ikijichocha. Mse waga ni clown mbaya. Alafu ilikuwa wapi tena? It seems Nairobi is crazy. Yes, hii ilikuwa ni Prado. Try to imagine place Prado imefikia hiyo level. What about a normal car? Then kulikuwa na Turbo Diesel, kwa nika boda guys always trying to find new ways to ne. Unachikia mse wa boda jo. Damn. Try kurudi nyuma jo. Kuna mse wa boda hapo. Unamcheki jo. Ni kama iko submerged. Asi. Alafu kulikuwa ni Nairobi River lazima iflow. Okay. Hiyo ilikuwa hiyo. Alafu ilikuwa ni katikati ya CBD. You can just see the amount of water. Crazy, crazy, crazy.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.
Alafu ilikuwa ni Asmali. Asmali I think maybe alikuwa ameshare this, most probably South Sea. Ku South Sea inakuwaga hivi. Cheki place levels maji iko. Alafu try ku imagine maji yenyewe ni chafu. Place kama hii yangu kuna sewage hapo nje. So it means that gari itanuka mavi, like I don't know, man. So of course hizo ni Sakaja. Yes. Sewage, making sure that the sewage system, like potholes are not solved, that's Sakaja. Chiki hapo mse wa boda, ilikuwa ni mvua imenipata town we. Okay, ilikuwa ni Namux. Alafu kulikuwa na nani, Nairobi CBD za swimming pool along Kimathi Street towards Hilton. Ilikuwa ni Bravin Yuri. Unabaki umecheki hapo, like there was a lot of flooding. Then tukitoka wapi tena, kulikuwa na hapa not fixing, kulikuwa ni scenes. Okay, alafu ulikuwa ni nani Funk hapa, wewe alikuwa amepiga picha. Cheki pale level ya maji imefika. Alafu kulikuwa ni nini South Sea kama kawaida. Oh, hii ilikuwa ni Asmali. South Sea kama kawaida wagani hivi. Hii hakuna gujanja inakuwa ilikuwa ni built on a ni riparian. Damn, usiniambie hii ni ile baro nini ilianguka. Damn, I think so. Yes, hii ni ile baro building ilianguka. Damn. Leo sijatoka hiyo area. Alafu hii ya Kilimani ilikuwa sad cause ni basement parking and You can try and imagine. Now this, of course, the contractor can be blamed, because the contractor should always know, because hizi basement parking zinakuwaga ni places tricky sana. I remember nikiona hii, the first thing nilifikiria ni boy wetu wa The Couch Connect anaitwa Ogato, because Ogato place yake nakumbuka like kuna kuwaga na parking ya basement hivi, and hiyo parking inanikalia tu kuflood. So you Ogato, I hope your cars are safe, man. Alafu kuna nani jo, na nisikuwe nimekushtua ukiwa Canada upige my emergency brake ukipiga simu, but of course Ogato unajua hiyo place yako kawaga ina flood, wewe unaelewa. Then kuna msee alikuwa anasema Sakaja, Nelson Ameja, Sakaja should be in jail, not in office. There's no stormwater drainage, not even a roadmap has been developed. Nelson Ameja uko Paris, just be honest. I'm sure Paris has gotten some floods once in a while. I think this is where the problem is. There needs to be something to save human life. So of course that's wrong. But should the fool be in jail? Not. He should be in jail for corruption, not in jail for floods. Floods, nah. Then of course kulikuwa na ile story ya Kilimani, hizo gari, I don't know, man. Hiyo imenishtua sana cause I think one of the things ile lazima nao Nairobi ukihama, you have to know ile place umehama, what happens when mvua imenyesha, cause unaweza acha gari yako tu kwa basement hivi, alafu unarudi unapata hauna gari. So yes, kuna msee alikuwa ameweka pia the working class of Nairobi. Of course hii ilikuwa ni asubuhi Friday. Alafu msee mwingine akaandika the downsides of a fully privatized public transportation system. Yes, I've always been against that. Kuna msee fulani aliniandikia letter ingine refu asubuhi, oh, you don't care about matatu drivers, what do you need? They'll be absorbed. They'll be absorbed. There is no way that public transport should be in the hands of private individuals. That's not the way it works. Then msee aliniambia Kanairo yetu, unacheki how the level of water is. And this is what I keep talking about. The level of water is ridiculous. The only thing that the city can do is to be able to make this, as soon as the rain stops, this water should disappear fast. But there's no way this can't happen as long as the rain is raining. Why? Nature reigns supreme. Then kulikuwa na multiple homes in Kinoo submerged in water. Ilikuwa of course from Thursday rains. Now try and imagine Friday rains zimeongezeka juu ya hiyo. Yes, so this was that. I don't know if can go back now to my timeline nicheki. Kulikuwa na hapa ni lots of people need help at Museum Hill. Okay, lots of people. Cheki jo level ya maji Museum Hill. Then yes, hapo Latema. Kulikuwa na nani tena? As part of flood response, Kenya Red Cross first responders rescued 20 people stranded along Kirinyaga Road. Then unacheki hapo. Then kulikuwa na Carnival Grounds, looks like a small lake. We are seeing things. Then kuko hivyo nini. Alafu kuna Jan Machuka aliandika kitu which I fully agree with. The worst realization is that there is no rescue services for Nairobians stuck in floods and in the roofs of their cars. What a joke of leaders. Yes, that's up to leaders. Then kuna Singapore. Okay, when it rains it pours, of course. And yeah, so there's that. And what else do we have? Of course nimekuwa nikifuatilia stories za Trump sana, so timeline yangu itakuwa na stories za Trump. Alafu pia ukiangalia kitu kama hii, State House budget doubles to 17 billion. So mafala wana spend 17 billion, while alafu hapo chini ni cancer patients stand away at KNH machine breaks down. So you can look at the irony in that. And apart from that, you can look at the fact that Nairobi, there's nothing being done. There's no rescue mission. Of course, if we told Ruto that wase wa kurescue wako wanapendwa na Stefano Rich, anaweza tufanyia hivyo. Then ilikuwa ni kuna mtu ameoda Uber Eats anakaa sa juu ya cheki jo hizi floods. Damn, hii ni chini ya expressway, but I don't know where this is. It looks like, is this, I think hapa ni West, eh? Hiyo soil chafu jo. Yeah, I think hii ni area ya West. I think I know that compound. Yes, I think that's hizo ni area za AC. Senator Davis Turanira, I woke up at 4 a.m. to elect William Ruto and Sakaja. Today I boarded Uber from Nairobi to CBD at 6:30 p.m. and I'm arriving at midnight. Consequences. Wasoka joke juu ya what to expect for AFCON. Alafu Nairobi is not a real place. Unacheki the floods.
Alafu pia ilikuwa ni guy, hizi ni assets na biashara za watu. Nature doesn't care. I'm sorry, man. This is not about Sakaja. I'm sorry, man. I'd really love to be on that bandwagon and tell people what they want to hear, and this is blame Sakaja and come up with this thing where there's a perfect drainage system that can be able to surpass nature. I'd really want that, but this is not on him. Kuna huu dem anaitwa Kare Mwari, alikuwa hivi, keja yake ili flood. Of course kwa hizi vitu zote lazima ni disclaimer nikiambia wase, yes, the drainage can improve. Yes, that can help 1, 2, 3 things. But will that stop floods? No. Will the flood still destroy a lot of businesses? Yes. A lot of cars? Yes. Why? Because nature doesn't care. And that's just the way nature works. So there are floods in the most developed cities. Kwa ushaendaga Dubai, unajua the way Dubai is organized to the T. And kumbuka floods za Dubai za last year vile zilikuwa mbaya. Then tucheki wapi tena, ama ilikuwa ni last year but one, I don't remember za Dubai zilikuwa when. But yes, kulikuwa na hivyo. I think hata hiyo story ya floods naona na sound kama Robert Alai, but I actually saw Robert Alai amejibu. I think, oh, Robert Alai I think alijibu udem anaitwa nani udem? Anaitwa Pauline Njoroge. Kwa cheki kulikuwa na hiyo story ya expressway. Please note that the Nairobi Expressway free usage has been extended to 7th of March 6 a.m. So that's good. Inamaanisha till size ya asubuhi. Then kuna msee alikuwa anasema we must not have every fool imagining the presidency when they get the Nairobi governorship. We must have someone who wants to change the city and make it better. We don't have presence of government from Nini. Yes, so here, according to me, it should be rescue. The rescue mission, I should be able to see the county on the ground. Then kulikuwa na nini tena? A staged, okay. Kulikuwa na history ya you have to drain the swamp. Alafu Robert Alai, definitely you can't be the drainer, you must go with the waste. Of course, saizi even Millicent Omanga is a savior according to people. Then kulikuwa, I think hii ni nyingine inafaa kuwa kwa replies, akibongesha nani huo dem. Ilikuwa ni nini hapo? I found that to be interesting because I think right now people are so angry, and I understand, especially anyone who's lost their nini. Oh, Uhuru Kenyatta can't allow free expressway passage for even 4 hours. Uhuru Kenyatta, of course, owns the expressway. Ilikuwa ni sad. Meanwhile, the governor is locked in Shakahola. What the hell do they mean that the government is locked in Shakahola? Oh, ilikuwa ni hapa. Udem alikuwa ameandika non-existent drainage system, all clogged by garbage. This is just so sad. Then of course wase wakadu hivi. Alafu hiyo ndio kitu happen with mob mentality. Kusaizi according to the mob, if we had a perfect drainage system, Nairobi would have no floods. Nairobi would be perfect, would be this perfect place. But it doesn't work that way. Hira ikamwandikia, no, the drainage system isn't clogged by garbage. There is no stormwater drainage. Oh, hira iko inasema hakuna stormwater drainage. So according to yeye pia ana believe that if there was a stormwater drainage, there still wouldn't be floods. There'd still be floods. It's just that the floods would disappear faster. So as soon as the rain stops, the floods would disappear. That's what the nini would help. And of course, vile tumeamka hivi, ukitaka kunitukana unaweza nitukana, but nini, baki umeingia online, baki umesearch juu ya drea nini floods in major cities around the world. Utabaki umecheki the best of the best. They still get floods. This is not to justify what is happening in Nairobi. This is just to remind you that nature reigns supreme. And yes, wacha tuangalie maybe which cities do people love. Wacha tuanze maybe floods in Tokyo, because Tokyo was able to deal na stories of floods, eh? So ikakuwa ni catastrophic. In 2025, Tokyo today, catastrophic floods submerged towns in Japan. Nacheki. Then ikakuwa ni Japan storm submerges Tokyo, subway flooded streets, Japan underwater, Tokyo floods. This is nature, man. And I know every time musemaga hizi vitu, I lose fans, and I really hate it because I don't want to have you people as fans and tell you what you want to hear, but I can't do it. I always have to speak the truth. And the truth is Sakaja is incompetent as fuck, but floods are floods. Ikakuwa ni busy London road submerged after burst water pipe sparks major London flood chaos. Poleni, sitaki kuweka kitu Ya wenyewe ile sina copyright. Okay, let's go back to hapo. Then ikakuwa ni a huge flood has taken place in Islington. Islington, I think ni area ya Arsenali. So hapo tumeenda kwa London. Wacha tutoke London, wacha tuende Berlin. Because naweza taka sana, as we look for good leadership, let's not one day maybe get a good governor and be like, there's still floods. Yeah. Then, okay, massive water pipe explosion, flood streets and cars in Berlin. Chaos in Germany. The capital Berlin lost clean water. Oh, a burst water pipe flood streets in Berlin. Okay, hii inakaa ya nini ilikuwa ni floods in Berlin. Tuandike rain tuone. Let's see what shows up after that. Floods in Berlin. Ikakuwa ni a first conclusion is that the Euler rainfall distribution decreases in the sum of blah blah blah. Okay, I don't know what to that. Which other city can we look at? Let's look at Paris. Juu ya boy wetu Amenya. Floods in Paris. Let's see. A flood-like situation has developed near the Eiffel Tower. France floods, severe flooding submerges streets in western nini. So I hope hii imeonyesha watu like which city, even the most developed cities kama like saizi akina Shanghai. Acha tuandike floods in Shanghai and see what happens. Ikakuwa combination of extreme climate events, sea level nini, could create larger and deeper floods in coastal cities like Shanghai in the future. Floods risk in delta cities. What city in China got flooded? Ikakuwa in 2023, Beijing was hit by extreme floods that killed dozens of people. So China floods, more than people killed, 30 people killed in Beijing. Don't forget, the Chinese are some of the most incompetent people. So, as I keep saying, I'll get a lot of hate for this, and I'm sorry, man. I really hoped I could tell you what you want to hear and blame all this on Sakaja. But the reality is floods is nature, and I love nature. Unajua, and what do I mean by I love nature? As in, napenda sayansi. So yeah, nacheki vitu hapo, ma newspaper articles unabaki ume research juu yake. But can Sakaja do a better job? Yes. Is Sakaja incompetent as fuck? Yes. Does Sakaja need to go yesterday? Yes. Can he do a better job? The better job is at least kukiwa na floods tusikuwe tunakunywa mavi kwa barabara. So that's something that he can do better. Yes, we need stormwater drainage, vile nimesikia hiyo jina imeitwa. But the floods will still be there. It's just that let's have rescue teams the time kuna floods. And yeah. So hiza kan nimekukatia, nitukane hapo chini, niambie vile sijui kila kitu, and we keep it moving. Good morning. Keep your head above water. Nakuwaga hivyo. Iko Nini.